Mei tarehe 3 tunaenda kuwa na Mercury ikiingia in Taurus na hivi ndio ita affect kila sign. Aries itakuwa kwa nyumba yako ya pili ya masuala na thamani yako na masuala na fedha. Mafanikio utakayopatana nayo ni njia mpya ya kutengeneza fedha ama utafanya maamuzi ambayo itakusaidia kufanya nini? Kuwekeza hela mahali ambapo kutakuwa kunaleta fedha ya muda mrefu ama utaanza kubudget vitu kama hivyo. Haya, changamoto utakayopatana nayo utapata unasumbukana, unakuwa very stubborn wakati huu. Unataka kuinvest huku, unataka kufanya hivi, unataka kujionyesha sana, unataka kutumia pesa vibaya ama unataka kutatiza, yani utakuwa unatatizika kati ya kuwekeza na kati ya ku overspend vitu kama hivyo. Taurus itakuwa kwa nyumba yako ya kwanza ya masuala na umimi ama identity yangu. Mafanikio utakayopatana nayo wakati huu utapata ideas nyingi sana za kuweza kufanya nini, kudili na kazi ama career yako. Wakati huu utapata kujulikana sana katika career yako. Wakati huu utapata pia kuchukua ushukani, maybe kama kuna malengo fulani ama vitu fulani ulikuwa unataka kuzikamilisha by the end of maybe huu mwaka ama huu mwezi, utapata unachukua ushukani, you take action, unaanza kuzifuatilia na unaanza kuzifanyia kazi, then from that unapata unaanza kujulikana na unapenya. Changamoto utakayopatana nayo, unaweza kuwa na usumbufu, unafikiria hiki, unataka mabadiliko lakini unaogopa mabadiliko, unataka hiki, yani hutakuwa na kufanya maamuzi kwako kutakuwa na 50-50. Mara unataka hiki, mara unataka sijui ufanye hivi, mara hivi, yani hutakuwa na surety wakati huu. Lakini ukija ukiwa na msimamo unapata unapenya. Gemini itakuwa kwa nyumba yako ya 12 ya masuala na rohoni. Wakati huu jaribu kuangalia mambo yako ya ndani, maana changamoto ambayo utapatana nayo ni kufikiria sana, utapata anxiety, utapata pia zile hisia za ndani ndani ambazo zilikuwa fiche zinachipuka wakati huu. So utapata hisia zako maybe zitakuwa unajichanganyikiwa, kwa sababu Taurus ni mtu ambaye unapata huwa sometimes ni msumbufu na sometimes pia anapenda kwenda na mikakati. So Mercury ikiwa pale unapata, kwa sababu Mercury inasimamia nini? Ideas na communication. So Mercury ikigonga nyumba ya kumi ya pili, unapata kwako ikiwa kwa nyumba ya 12, unapata vitu vya ndani kwa ndani unapata vinatatizika. Ile mafanikio ambayo utapata ukikaa vizuri, utapata kuwa na msimamo kuhusu vitu vyako vya rohoni ama maisha yako ya rohoni, utapata kujifanyia kazi, utapata pia kupata njia ambayo itaweza kuconnect wewe wa ndani na wa nje, either utaingia kwenye masuala ya rohoni ama uingie spirituality, anything ambayo itakuconnect kwa wewe wa ndani ili upate kurelease hisia zako zile za ndani ambazo ulikuwa umefungia ndani. Haya, Cancer itakuwa kwa nyumba yako ya 11 ya masuala na nini, jamii, marafiki na malengo ya muda mrefu. Mafanikio utakayopatana nayo, utapatana na vikundi ambavyo ukijiunganisha nao unapata mnaelewana, wanafungua milango ya fedha kupitia maongezi, unapata kuna upenyo kama utajiunganisha kwenye vikundi. So utapata unajiunganisha kwenye vikundi ambavyo vitaweza kukusaidia katika nini, kazi yako, vitaweza kukusaidia katika long term goals zako, malengo yako, vitu kama hivyo. Changamoto utakayopatana nayo wakati huu unaweza kupata ninio matatizo kati ya kubalance maisha yako na watu na maisha yako ya ndani. So utakuwa unapata hiyo kung'ang'ana. Unataka ukue kwenye vikundi na bado unataka upate muda wako peke yako. Haya, ama unaweza kuwa unatatizana na watu ambao mnafanya nao kazi, partners ambao mnafanya nao kazi. Maybe wenye walikuwa wako kwenye maisha yako ambao hawaendani na wewe ama wanafanya vitu na hakuna profit kwenye hiyo biashara, unapata mnaachana ili upate wenye mnaendana nao. Leo itakuwa kwa nyumba yako ya 10 ya masuala na nini, career yako. Wakati huu utapata mafanikio ambayo unapata ni ideas mbalimbali za kuweza kufanya nini, za kuweza kuninio kwenye kazi yako. Utapata wakati huu pia unakubalika na wakubwa wako. Utapata wakati huu pia unajulikana kwenye kazi zako. Ila changamoto ambayo utapatana nayo ni power struggles. Nani ndio kusema, nani ndio asemi katika kazi. Utapata pia kuna watu wanakuongelelea, utapata kuna vitu vinatokea tokea kazini pale, mwenye anasema hii, mwenye sijui anasema hii, maybe unaoverworkiwa, unapewa kazi nyingi, vitu kama hivyo, watu wanataka kuona unaweza kufanyaje. Chunga sana wakati huu. Virgo itakuwa kwa nyumba yako ya 9 ya masuala na nini, masuala na usafiri, masuala na imani, masuala na masomo. Mafanikio utakayopatana nayo utapata kuelewa vitu ambavyo vimekuwa vinafanyika ndani katika maisha yako, ambayo imekufanya maybe imekutoa katika imani yako ama imekuwa inakukwamishia, maybe ulikuwa unataka kusafiri na unapata kukwama kwama, utapata kuelewa kwa undani. Pia wakati huu utapata unajiunganisha na vikundi vya kutoka sehemu mbalimbali, maybe katika culture mbalimbali ambazo maybe kupitia hapo utapata opportunities za kuweza kufanya nini kikazi, vitu kama hivyo, utapata unapenya. So changamoto utakayopatana nayo ni kuchunguza vitu kwa undani sana, ambayo itakufanya uondokee nini opportunities ambazo zinakuja. So ukipatana na vikundi ambavyo unajiunganisha nao, kuwa makini.
Opportunity ikija penya ukisonga. Libra itakuwa kwa nyumba yako ya nane ya masuala na nini, vitu ambavyo unashare na watu, urithi na taxes. So mafanikio ambayo unaenda kupatana nayo wakati huu, utapata kujua siri siri fulani ambazo zimekuwa zinafanyika chini ya maji. Pia utapata kujua vitu ambavyo vimekuwa vinafanyika ambavyo vimekufanya wewe kujiunganisha na watu ama kufanya kazi na watu imekuwa inaleta matatizo. So wakati huu utapata kujua okay, kuna ABCD imekuwa inafanyika, kwa hivyo nitafanya hivi na hivi na hivi ili niweze kukaa sawa, ama nitaachilia hizi vikundi ili nijiunganishe kwenye vikundi ambavyo vinaendana na mimi. Ila changamoto ambayo utapatana nayo ni kutumia pesa sana, ama unapata losses kwa sababu utakuwa umeshagundua siri, utapata unataka kujitenganisha na hao watu. So unapata losses, maybe watu washajua ukweli, kila mtu anataka kung'atuka atoke kwa hiyo project ambayo mlikuwa mnafanya. Scorpio itakuwa kwa nyumba yako ya saba ya masuala na mahusiano. Mafanikio utakayopatana nayo wakati huu, utapata kukaa keti chini kusikilizana na mpenzi wako, kama mlikuwa mnatatizana, kama mlikuwa hamuelewani, utapata mnaelewana wakati huu. Changamoto ni kuwa msumbufu kwenye maongezi yako, mnataka mbishane, hautaki kusikiza before mtu aongee, hayo ndio yatakuwepo. Sagittarius itakuwa kwa nyumba yako ya sita ya masuala na daily routine yako na kazi na afya yako. Changamoto utakayopatana nayo ni kuwa una focus kwa vitu sana ama unaachilia. Either unachunguza vitu kwa undani, mara unaachilia, ambayo itakuwa inakuletea stress muda mwingi. Unataka kuwa huku, focus yako iwe huku, ingine iko huku, mara unataka kuchunguza, mara ni kama sijui unataka ufuatilizie vya kwako, huna msimamo. Na unaweza kupata afya yako inazoroteka wakati huu kwa sababu ya kukosa utulivu. Ila mafanikio utakayopatana nayo, utapata wewe ni mtu ambao sasa unaanza kwenda na mikakati, utapata sasa unaweza kufanya nini kujulikana kwenye kazi yako, utapata unaweza kubalance kati ya kazi yako na private life yako. Capricorn itakuwa kwa nyumba yako ya tano ya masuala na nini, ubunifu. Mafanikio utakayopatana nayo, utapata unapata mpenzi mpya wakati huu, utapata vitu ambavyo vinakuletea furaha wakati huu, utapata kazi zako, vitu ambavyo umebuni vinapata upenyo, vinaanza kuonekana. Ila changamoto utakayopatana nayo ni usumbufu katika ubunifu wako, ama unatatizana na wapenzi wako. Wapenzi ambao wanakuja kwenye maisha yako mnaanza kutatizana nao. Aya, Aquarius itakuwa kwa nyumba yako ya nne ya masuala na nini, masuala na nyumbani. Wakati huu utapata mabadiliko kwa nini, ama mafanikio utapata kwa kutengeneza mambo na nyumbani, either utakuwa unahama, either utakuwa una renovate vitu kama hivyo. Ile changamoto ambayo utapatana nayo ni kusumbuana na watu wa nyumbani, unataka kutatizana kwa sababu unataka kuleta mabadiliko, kila mtu anataka kusema la kwake, chunga hayo sana. Pisces itakuwa kwa nyumba yako ya tatu ya masuala na nini, maongezi. Wakati huu unaweza kupata njia mpya ya kuweza kufanya nini, kuongea na watu ama kunegotiate na watu. Unaweza pata pia unapanga safari unaelekea maybe mahali na unapata inaleta nini, inazaa maendeleo ama inazaa matunda mema. So wakati huu akili yako utapata kama ulikuwa unawaza sana, utapata ukifikiria kitu ni kinapenya, si tena vile mawazo mengi kama kale. Ila changamoto ambayo utapatana nayo ni kutotaka kuelewana katika maongezi, maybe mtu ananena hiki, wewe pia unataka kunena hivi, ama kwenye akili yako unakuwa na mawazo mengi sana ya kupitiliza, hutaki mabadiliko, hutaki kuachilia hayo ili ujue ama uone the bigger picture ahead. So haya ndio yatakuja kutokelezea msimu huu.